Mchawi kivipi?
Maneno hayo hata mimi sijui kama aliyatoa wapi, na ukimuuliza vizuri akwambia yeye ni mchawi tu. Una ushahidi gani wewe? Sema yeye ni mchawi. Ambia bwana we Hamisi, namna gani wewe? Hili jambo hili babako analijua? Halijui. Ulimuona wapi? Kule mtoni ni mchawi. Alikwambia wewe?
Mimi siyajui, wewe ndo unaniambia. Wewe mzee ndo unaniambia.
Haya sasa
Na kwanza unasema alienda porini, akamwona porini.
mtoni
Mtoni, yeye kwa mtoni alikuwa afuata nini?
endaoga
Na huu ujasiri wa kubeba maneno haya mpaka kulete wewe mjumbe amepata wapi kabla mimi kuniambia?
hapo, hata mimi nashindwa. Naona pengine wewe ndio ulimwambia mwambie mzee Simba ni mchawi.
Jambo salama. Salama.
Abe,
Ina maana huzisikii salamu zangu kabisa?
pole, sikuwa nimekusikia, nisamehe.
Mbona uko hapa sasa hii?
Ah, niko hapa tu napunga punga upepo.
Mazingira yenye yako hapa ni mahali kwa kupunga punga upepo kweli hapa. Ha? Vipi na shughuli nyumbani? Mmeshaikamilisha tayari?
Tu, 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 tu. Singeongea sasa hivi mimi, ni jambo limenikaa kooni. Nawaita hapa waungwana. Nawaita hapa leo wa baharini, wa miti mikuu, nyote nawaalika hapa. Kuna huyu kijana huyu Shedi huyu. Yeye mwenyewe nimemtamkia, mimi mwenyewe nimemtamkia maneno, lakini yale maneno najua ataenda yasema. Akijaribu kumwambia mtu mwingine hii siri, anyamaze, ama yale maneno yampotee, asahau kabisa kabisa, asahau kabisa kama kaburi la zamani. Kwa hiyo naomba sasa hivi muitikie hili ombi langu, akijaribu kuongea haya mambo yampotee, asahau ghafla, asahau kabisa, awe yale maneno yamepotea, yapotee kabisa kwenye hewa, asiwahi tamka chochote, wala watu wasielewe kuhusu haya mambo. Hai, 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 mimi nashukuru sana kwa hili jambo kama limetimia. Huyu Shedi huyu asahau kabisa, asahau hayo maneno kabisa, asiyatamke mbele za watu.
Sasa kwanza mzee Simba mimi ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Na hata kama mzee Simba ni mchawi bado sijauona uchawi wake mimi.
Hujauona mzee wako.
Sasa hata nashangaa sasa yule kijana akisema mzee Simba ni mchawi, kwani ameona nini?
Sasa mkanye mtoto wako umbea sutaki mimi. Awache umbea, umbea na ufanye huko huko, lakini hapa mimi sitaki umbea.
Na huo ni umbea kweli.
Umbea, umbea, sika umbea, umbea. Ana umbea hapa mtaani. Kila pahala akifika ni umbea tu, kila pahala akifika ni umbea.
Basi mimi tampa adabu.
Tampa adabu. Sije kesho akarudi tena huku kwangu.
Hasikie, hasikie. Mimi nitampa adabu.
Sije tena kaba we Ganji.
Hatarudi hapa mzee. Hatarudi hapa. Mwenyekiti.
Akirudi hapa nitapambana na wewe.
Sawa mwenyekiti, lakini hapa hatarudi. Tamaliza mwenyewe. Si mimi ndo nilimzaa? Tamaliza mwenyewe.
Eh, shule imeisha lakini.
Lakini nini sasa? Mimi nimelijua tu kabisa hii shughuli kufanyika haingekuwa rahisi.
Ah ah. Umejuaje wewe?
Kwa hilo kwangu jambo dogo. Nimejua wazi kabisa hiyo shughuli kufanyika itakuwa ni ngumu.
Mbona umejuaje mwanzo?
Nimejua kabisa. Na hii shughuli kukosekana ama wewe kumkataa bwana harusi, hii imetokana na mamako.
Mamangu mimi?
Huyo huyo mamako huyo.
Vipi sasa ni mamangu yaingilianaje na ndoa yangu?
Kwa hilo hata usitie hofu. Kwanza ningependa ukishakwenda nyumbani, nenda ukamkalishe mamako, umuulize kama hapa mtaani ashakuwa na ugomvi wa mtu yoyote, basi ndo utajua. Lakini baada ya hapo mwambie mamako anitafute.
Sawa.
Ni sawa? Lakini naomba uondoke hapa, maana si mahali pazuri kwa kukaa hapa.
Nashukuru wakuu, nashukuru waungwana, nashukuru wa baharini, nashukuru kwa hili jambo kama mmenitekelezea. Asante. Nashukuru sana.
Mama,
Eh?
ufanye nini hapa?
Ah, mwanangu, haya si ni mambo ya kawaida tu.
Kwa hiyo yenye naongelewa mtaani ni ukweli?
Ndiyo, ni ukweli mwanangu.
Ah, mama jamani, mbona ukawa hivyo kweli?
Kwanza mwanzo leo umefanya vizuri kabisa kunikuta katika hii hali, maana nilikuwa najaribu kutafuta namna ya kukueleza. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo ujue kwamba haya mambo ndio itikadi zetu na tamaduni zetu katika ukoo wetu. Sasa mwanangu, wewe hapa cha kushangaa ni kitu gani? Na haya ndo mambo yetu ya ukoo wetu.
Uchawi. Ah, mama jamani. Kwa nini?
Wala hata usishangae mama, kwa sababu hili ni jambo la kawaida na hili ni jambo letu mimi na wewe.
Mimi na wewe?
Unaona? Ndiyo, wewe ndo mrithi wangu mwanangu.
Mimi ndo mrithi wako?
Ndiyo.
Wewe aliyekutuma uende kwa yule mzee nani?
Mzee yupi mzee?
Mzee wa mtaa.
Kwani kwenda kule kwa mzee wa kijiji kuna shida?
Kwanza umefuata nini? Si ulikuwa uje nyumbani kwanza uje unieleze kuna nini ndio alafu kama ni hatua ya kwenda kule tuende tukiwa pamoja. Eh? Ama niende nikaeleze. Wewe unajitolea tu kwenda kule, kwenda kusema tu maneno yako yenye umeona huko msituni. Hapa nyumbani limeshinda.
Hasa kama mtu amefanya matukio ambayo hayafai katika kijiji, si ni ubora zaidi pia mwenye mzee wa kijiji ajue, kwani shida iko wapi?
Hata kama kuna sababu. Wa kwanza kumwelezea ni nani?
Sasa pia mimi si kwani mzee wa mtaani kuna si pia ni jukumu lake kwenda lisikia hiyo jambo.
Sawa, hata kama ni jukumu lake, nimekuuliza wa kwanza kumwelezea huwa ni nani?
Kuna shida zingine baba, si wewe hazikufai.
Sasa hili likikushika lingine utaenda huko ama utakuja hapa nyumbani?
Ndiye mzee Simba. Watoto wa kike hawa watanimaliza. Mtoto venye ameumbika huyu, sura na huko nyuma nako ni balaa. Raundi hii usimwache akaenda bure huyu.
Wewe vipi wewe?
Hamna mama.
Kama hamna basi ingia ndani.
Lakini mama,
Nini?
kuna kitu kwa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho? Ongea.
Hivi mama, hizi habari za posa kwani nilimkataa Hasani pale zimefikiaje na kijiji?
Na mimi nilikwambiaje? Hukujua kama ni aibu yenye umeitoa? Na watu walikuwa wengi hapa. Kwa nini asifike mtaani kote huko?
Lakini si hivyo mama.
Nini?
Alafu nikuulize, wamjua kijana Mrive?
Mrive?
Ndiyo.
Ndio namjua.
Huyu kijana Mrive nimekutana naye pale, lakini ameniambia maneno mengine ya kustaajabisha sana.
Maneno gani hayo?
Ameniambia chanzo cha mimi kukataa Hasani pale katika kutoa posa, chanzo ni wewe.
Eh?
Ameniambia chanzo ni wewe mama.
Ni mimi?
Mimi hapana, urithi wa uchawi. Ah, mimi sitaki mambo ya uchawi, mimi sitaki. Mambo yalipitwa na wakati mama.
Lakini kaa ukitambua wewe ndo mrithi wangu, na kwa hiyo hili jambo hata usifanye wasiwasi nalo.
Ah, mimi sitaki mama, mimi mama sitaki kabisa mambo yako. Kama ni uchawi ni wako, mimi sina haja nao.
Sasa wewe mtoto ukubali ukatae, hili jambo utalikubali tu.
Mimi sitaki kabisa mambo yako. Mambo yako wewe ni wachane nayo. Wakosa nini kwani mama wewe?
Hapana, huu ndo ukoo wetu na hii ndo ukoo wetu, kwa hiyo hakuna chochote kitakachobadilika.
Ah, huo ni ukoo wenu wewe, lakini sio wangu.
Kwa hiyo wewe utake au usitake, mwanzo wa leo ujue na utambue kwamba mimi mamako haya mambo yananifaa na wewe pia yatakufaa.
Ah, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Huyu mtoto ana shida gani lakini? Eh? Yaani yeye anakataa tamaduni zetu. We mtoto wewe, kwani wanitafuta nini? Sasa ukubali ukatae, hili jambo utalikubali tu, kwa sababu mimi sina mrithi mwingine. Kwa nini huyu msichana anataka kunihangaisha mimi akili? Eh? Utanihangaisha vipi akili kwa hili jambo letu la ukoo? Utakubali, utakataa, lakini utakubali. Pengine awe mamako si mimi.
Unajua kwa nini baba? Kumpeleka kule mzee Simba seti kama nilikuwa nakukosea heshima. Mimi nakupenda sana babangu, lakini kitu ni najua hata wewe ningekuja kuelezea kabisa hili jambo, na vile ni rafiki yako ungeenda kwa mzee wa kijiji.
Na sasa likija la kukuja utalifanyaje?
Mtu kama ni mchawi ni mchawi bana, asemwe.
Ni mchawi, una uhakika gani?
Sasa ni mambo ambayo nilishuhudia na macho kabisa, mtu yuko pale ayopotea kabisa. Sasa mimi nilikuwa
Ulimshuhudia wewe peke yako, huna mwenzio mwenye ulimshuhudia. Utatoa ushahidi gani kamili hapo mpaka watu wakuelewe?
kwa vile rafiki yako si mchawi baba.
Sijakwambia si mchawi wala ama ni mchawi, lakini uliofanya, ulifanya makosa makubwa sana. Kuchukua jukumu na kuenda kwa mzee wa mtaa na kwenda kueleza ujinga wako wenye umeuona, unaenda kueleza mzee wa mtaa. Mimi ulikuwa huwezi nieleza. Si ungekuja kwanza ukaniambia baba, kuna hivi na hivi na hivi, tukaangalia vile tutafanya. Wewe unajitolea, wewe unaenda kwa mzee wa mtaa eh? Yale kule yakikoseka kule, wewe utaweza kuya nani haya maneno? Ama unaona tu mtu kumuita mchawi ni kazi rahisi eh? Ama hujui hili neno linaweza kukufunga. Wakati mwingine tumia akili, tena utumia akili sana, la sivyo utakuja kula makofi hapa. Maana naona wewe akili yako sasa inaenda kwenda kabisa kwanza.
Hivi mama, nikuulize, hapa kijijini una ugomvi na nani?
Ugomvi?
Ndiyo. Mama, kama una ugomvi na mtu fikiria ili tujue.
Mbona sina ugomvi na mtu mimi?
Hebu fikiria vizuri mama. Hapa kijijini hapa hakuna mtu uliyokazana naye?
Mrive ndo amekwambia?
Ndiyo.
Mrive. Nani nilikwazana naye hapa mimi? Awe ni huyu mzee Simba?
Mama, Mzee Simba.
We, sijataja mtu hapa mimi. Hebu ingia ndani.
Alafu mama, huyu kijana Mrive alikuwa ameniambia umtafute.
Nimtafute Mrive.
Ndiyo mama.
Jamani. Maneno gani hayo? Ni sawa. Nitamtafuta huyo Mrive. Sawa.
Furaha. Vipi?
Poa poa.
Sijui kusalimia mambo, sijui kusalimia shikamoo.
Venye utaona ni sawa, wewe nisalimie.
Mambo.
Poa poa.
Angalia mazee, mimi na kitu cha nisumbua akili yangu kabisa.
Kitu gani hicho?
Nilimekutana na shangazi yangu hapa chini. Na maneno ya shangazi yenye ameniambia, hata ogopi Mungu.
Haya, amekwambiaje?
Nani huyo?
Huyo shangazi yako.
Sijaongea kuhusu shangazi.
Umeongea kuhusu shangazi yako. Umeniambia umekutana na shangazi yako hapo chini muda si mrefu.
Ah, mimi nimekuita nikwambie hivi.
Unaambia nini?
Nasikia njaa bana. Umepika huko nyumbani?
Sasa maneno ya kupika yametokea na wapi hapo? Na umeniambia kuwa umekutana na shangazi yako hapo chini, kuna maneno amekwambia unataka kuniambia. Ndio umenisimamisha hapa saa hii.
Mimi nasikia njaa, nilikuwa nakwambia sasa mimi nasikia njaa bana.
Sasa wasikia njaa vipi wewe? Eh?
Nimekuona tu kama jirani nikwambia nasikia njaa.
Sasa umeniona kama jirani wakati umeniambia vizuri kuwa kuna maneno ataka kuniambia na mimi nikasimama.
Mzee. Hivi una shida gani na mimi mzee?
Na kutafuta nini ili hali wewe ndio umenisimamisha?
Sasa mimi nashangaa huku kuna angalia kwingi kwa letwa na nini?
Wewe si pia ulikuwa unaniangalia wakati nikienda?
Mimi ni haki yangu sababu nakupisha njia kama mzee. Sasa wewe unageuka unaniangalia sana.
Nimekuangalia tu kama kawaida, kama kijana wale wengine.
Ah. Wewe mzee. Wewe mzee, kwanza mimi ile siku ile twapishana kule, uliniangalia hivyo hivyo.
Ndio kuangalia kuna tatizo.
Mimi nakushuku wewe mzee.
Unanishuku na lipi wewe? Wajua nyinyi vijana wa siku hizi mko na kiherehere. Hii kiherehere yako hata kukosa bibi, hiyo ni mwanzo tu. Hivi visigino unavyotembea navyo, kuna siku utavikosa kwako mguuni.
Mimi bana nilikuwa nakwambia mimi nasikia njaa. Kama una chakula wewe nisaidie mimi nile, niende home sababu nimechelewa, sijui kama huko nyumbani kumepikwa.
Sasa mambo ya njaa na mambo ya shangazi yako yana uhusiano gani?
Oh, sawa bana. Kama hakuna mimi nitaenda nyumbani.
Sasa kunisimamisha kote huko ilikuwa wananiambia mambo ya kuwa wasikia njaa.
Kwani vibaya bana?
Eh?
Kwani vibaya?
Sasa fanya hivi, siku nyingine ukiniona napita mwenyewe na haraka zangu, usinisimamishe kabisa. Sawa?
Sawa bana.
Sijapenda kabisa, sitaki.
Kwa hivyo huwezi nipa chakula?
Sitaki kabisa.
Huwezi nipa chakula? Ah, sawa bana.
Ah. Kwa hiyo ina maana kwenda kataliwa mimi kule wewe kulichangia, si ndio?
Mimi sijakwambia kwamba mimi nimechangia. Wewe ndio umesema kwamba mimi nimechangia.
Ndo maana basi. Wewe mzee, hapa zile chuchuchuchu unazosikia hapa mtaani, wewe ni kweli.
Hizo zote wewe ndio unakuja nazo, mimi siko nazo kichwani kwangu.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi.
Mambo ya uchawi wewe ndio unajua. Kwanza wewe wajua uchawi nini wewe? Wewe unajua uchawi nini?
Kwa maneno yako yanadhihirisha.
Yanadhihirisha kivipi kwamba mimi nishakuroga siku moja?
Sasa mbona unatishia utakata visigino?
Sasa wewe endelea kufuatafuata mambo yangu, hata vitu vingine vya muhimu mwilini mwako utakuja kuvikosa, ndio ujue mimi ni mzee Simba.
Mimi mzee sina maneno na wewe. Mwenyezi Mungu aliye juu.
Wewe ndio umeanzisha.
Mungu aliye juu atanilipia.
Hata huyo Mungu mimi namjua yeye pia kwamba yuko.
Wewe uzee wako waisha vibaya mzee.
Mimi nitaendelea kuwa mzee vile vile, na wewe utakaa pale pale ukiwa hata vitu vingine huna mwilini.